Wayajuzu linnisai hudhuru tarawih fi almasajid, na itajuzu kwa wanawake kuhudhuria tarawihi misikitini. Idha uminat alfitnatu minhunna wa bihin, itakapokuwa imesalimika fitna kutoka kwao na kwao wao, kwamba wao hawatawafitini watu na wala wao hawatafitiniwa. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuilie wajakazi wa Allah na misikiti ya Allah. Walianna hadha min amali salaf salih radhiyallahu anhum, na kwa sababu hili la wanawake kuhudhuria msikitini ni katika vitendo vya as-salafu salih, wema waliotutangulia. Lakini yajibu an ta'tiya mutasattira, lakini itapasa kuja mwanamke hali yakuwa ni mwenye kujisitiri, mutahajjibatan, hali yakuwa ni mwenye kuvaa hijabu, ghaira mutabarrijatin, si mwenye kujipamba, wala mutatayibatin, wala si mwenye kujitia manukato, wala rafi'atin sauta, wala si mwenye kunyanyua sauti, wala mubdiyatin zina, wala si mwenye kudhihirisha mapambo. Liqaulihi ta'ala, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, kwa sababu ya kauli yake Allah Ta'ala, na wala wasidhihirishe mapambo yao ila kile ambacho kimedhihiri katika hayo mapambo. Ay lakin ma dhahara minha, lakini kile kilichodhihiri, fala yumkinu ikhfa'uhu, hakitawezekana kukificha. Wa huwa aljilbabu walabaa wa nahwuha, nao ni lile jilbabu na lile abaa alilovaa juba lile na mfano wake. Walianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma amara an-nisaa bilkhuruj ila as-salah, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipoamrisha wanawake kutoka kwa ajili ya swala yaum al-Eid, siku ya Eid, qalat Ummu Atiya radhiyallahu anha, ya Rasul Allah, alisema Ummu Atiya radhiyallahu anha, ewe Mtume wa Allah, ihdana la yakunu laha jilbab, mmoja wetu hana yeye jilbab, kwa sababu wanawake walikuwa hawatoki, kwa hiyo wengine hawana hata hizo jilbabu, hatoke ende wapi na yuko ndani. Sasa ukituambia wanawake watoke na mpaka alhuyadh pia watoke, wengine hawana jilbab. Akasema waltulbisha ukhtuha, na amvishe yeye dada yake, min jilbabiha, katika jilbabu lake, amwazime, chukua ili nenda na wewe. Wasunnatu linnisai an yataakharna anir rijali, na sunna kwa wanawake ni kukaa mbali, kukaa nyuma ya wanaume. Wayubidna anhum, na kukaa mbali na wao wanaume. Wayabdana bisafi almuakhar, na wanawake wataanza safu ya nyuma zaidi. Wanawake wanapokuja wanaanza safu ya nyuma, alafu utakokuja safu nyingine itaanza ya mbele yake, hivyo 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 mpaka ya mwisho karibu na wanaume. Aksar rijali, kinyume na safu za wanaume. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, khairu sufufi rijali awwaluha, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliyo bora katika safu za wanaume ni ile ya mwanzo yao, wa sharruha, na iliyo shari yao, ovu yao, akhiruha, ni ile ya mwisho yao, wa khairu sufufi nisai akhiruha, na iliyo bora katika safu za wanawake ni ya mwisho yao, wa sharruha awwaluha, na ovu yao ni ile ya mwanzo. Rawahu Muslim. Wayansarifna min almasjid, na wataondoka msikitini faura taslimi al-imam, baada tu ya kumaliza kutoa salamu imam. Imamu akitoa salamu tu wanawake watakiwa wachanguke waondoke. Wala yataakharna illa li'udhrin, na wasichelewe illa kwa udhuru. Lihadithi Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha aliposema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha sallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoa salamu, qama an-nisaa, wanasimama wanawake, hina yaqdi taslimahu, wakati anapomaliza salamu yake. Wa huwa yamkuthu fi maqamihi yasira, na yeye imamu atakaa mahali pake kidogo, kabla an yaquma, kabla ya kusimama. Kwa hiyo hii ndio jambo la sawa sawa. Imamu kama katika msikiti anaswali na wanawake wapo katika msikiti, basi akishatoa salamu asiondoke, na maamuma ndio hawataondoka mpaka imamu ageuke atakapokuwa amewageukia pale. Kuna wengine salamu kitolewa imamu bado yuko huko, yeye tayari kashaondoka, si sawa. Kwa hiyo kama kuna wanawake wataondoka wanawake kwanza. Kwa hiyo sio tena wao wazagae waweze kupiga story, wende zao. Wakishaondoka wanawake, wanaume nao watatoka msikitini. Qalat, amesema Ummu Atiya, nura wallahu a'lam, tunadhania wallahu a'lam, anna dhalika kana likay yansarifa an-nisaa, kwamba hilo la kukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ili waondoke wanawake, kabla an yudrikahunna ar-rijalu, kabla ya kuwadiriki wao wanaume. Rawahu al-Bukhari. Allahumma wafiqna lima wafaqta al-qaum waghfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.